Wateja watajaa dukani kwako, katika biashara yako. Tumia Binti Sudan. Binti Sudan. Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois. Nikukaribishe tena katika channel yetu pendwa. Leo nitafundisha jinsi ya kupata wateja wengi katika biashara yako, watu warundikane, watu wajae katika biashara yako. Sasa utatakiwa uwe na perfume aina ya Binti Sudan. Huu ni mfano Binti Sudan. Perfume inapatikana wapi? Inapatikana kwenye maduka ya dawa za asili, hasa za Kisuna, dawa za Kiislamu. Dawa za Kiislamu za Kisuna. Ulizia perfume inaitwa Binti Sudan. Utatakiwa uwe na asali. Asali, upate asali original kabisa. Utatakiwa uwe na nazi. Nazi, coconut. Asali ni honey. Halafu utatakiwa uwe na chumvi ya mawe. Leo sijaweka kwenye bakuli, nimeweka tu kwenye mfuko. Chumvi ya mawe punje 3. Hapa tunafanya mvuto wa wateja. Attraction, mvuto, customers wajae katika duka lako, katika biashara yako. Utachukua glasi kama hii, toboa hii nazi kwenye matundu yake, huwa ina matundu matatu hapa juu. Mimina haya maji katika hii glasi, maji ya nazi. Utachukua na chumvi ya mawe punje 3, weka ndani ya maji ya nazi. Utachukua asali matone 3, utamimina tone la kwanza, tone la pili, tone la tatu. Halafu utachukua na hiyo perfume ya Binti Sudan, pulizia mara tatu. Pulizia mara tatu ndani ya haya maji yenye nazi. Halafu utayaacha kwa muda wa siku 3. Nuia, unaweza ukaweka pumzi yako kidogo. Utamwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, ninaishi katikati ya biashara za watu lakini mimi sipati wateja. Ninafanya biashara online lakini sipati wateja. Ninafanya biashara za kuzunguka lakini sipati wateja. Ninakuomba Mwenyezi Mungu, kupitia vitu vinne hivi ambavyo umeviumba, nikapate kupata maelfu ya wateja, wateja wanitafute mpaka niwakatae. Utanuia hivi kwa muda wa siku 3. Siku ya 4 tumia kidole chako cha kati, koroga vizuri mchanganyiko huo, uchanganyike vizuri, halafu utapaka usoni, katika viganja, ndani na nje, na miguuni, mpaka kwenye nyayo. Halafu nenda ofisini kwako. Baada ya siku 7 nipe ushuhuda. Utaanza kuona maelfu ya wateja, watu wanajaa, watu wanajipanga foleni. Usione katika maduka makubwa au katika online mitandao watu wanamfuata mteja mpaka wanapanga foleni. Mara nyingi ni nguvu za kiroho, nguvu za Mungu, ama unafanya attraction kama hizi kuvuta wateja, ama mwingine anafunga na kuomba, lakini imani isiyo na matendo imekufa. Unafanya vitendo vya imani, unamuomba Mwenyezi Mungu, alafu subiria universe ikuletee wateja. Utajiri una siri nyingi duniani. Mafanikio yana siri, na mara nyingi watu wengi wao hawasemi siri, lakini mimi mara nyingi wanawaambia siri ni vitu ambavyo vinapatikana sokoni kwa urahisi kabisa. Asali iko popote, nazi iko popote, chumvi ya mawe iko popote, perfume Binti Sudan ziko maduka ya Kisuna. Utapata maelfu ya wateja, maelfu ya customers watakutafuta. Kama unafanya online, una biashara, una duka ama unatembeza, wewe fanya tu hivi nilivyokuelekeza. Changanya hivyo vitu vinne katika glasi moja, acha kwa muda wa siku 3. Siku ya 4 utakoroga vizuri, utakuwa unajipaka usoni, viganja vyako na miguu, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Ukiona hii imeharibika, weka mpya tena. Unaacha siku 3, unakuwa unapaka. Utapata maelfu ya wateja, wateja watajipanga foleni katika biashara yako, wateja watakutafuta. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili pamoja na nguvu za ulimwengu, yani universe. Nikukumbushe pia, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 nitaanza kufundisha jinsi ya kutibu magonjwa magumu, magonjwa sugu kwa muda wa mwezi mmoja mpaka miwili, na maximum ni mwezi mmoja kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Lakini na kufundisha dawa ambazo zinatibu kwa muda mfupi sana magonjwa sugu. Utajifunza kutibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, mgonjwa atakula kila chakula. Utajifunza kutibu uvimbe wa kizazi, fibroids, matatizo yote ya kizazi.
Ugumba, UTI sugu, PID sugu kwa muda wa wiki 2 mpaka mwezi mmoja. Uvimbe ndo mwezi mmoja. Lakini si UTI sugu, PID sugu ni wiki 2. Utajifunza kutibu magonjwa ya tezi dume kwa muda wa wiki 4. Baada ya siku 3 mgonjwa huyu njia ya mkojo itaanza kufunguka na ataanza kukojoa polepole polepole. Baada ya siku 10 mgonjwa ataanza kukojoa vizuri, lakini dozi ni ya mwezi mmoja. Utajifunza kutibu hernia, mshipa wa ngiri. Utajifunza kutibu bawasiri, hemorrhoids, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa. Vinauma sana wakati mtu anajisaidia, na wakati mwingine vinapasuka na kumwaga damu nyingi na vinaleta maumivu makali sana. Hii ni rahisi sana kuitibu, dozi ni wiki 2, havirudi tena. Lakini wakati mwingine unapokuwa na usumbufu na bawasiri mara kwa mara, jaribu kucheki kinga zako za mwili. Huenda ziko chini, ama haufanyi mazoezi, ama unashinda umekaa muda mwingi. Kwa mfano madereva wanapata sana bawasiri, wagonjwa wa HIV wanapata sana bawasiri, lakini pia kinga wakati mwingine zinashuka kwa sababu ya magonjwa sugu mbalimbali. Utajifunza kutibu kushusha pressure kwa muda wa mwezi mmoja, hata ingekuwa iko juu vipi, na matokeo utaona ndani ya wiki moja itaanza kushuka. Utajifunza kutibu madhara yaliyosababishwa na pressure, moyo mpana, stroke, kiharusi, mtu aliye paralyze kwa muda wa miezi 2, na matokeo huanza kuonekana baada ya siku 10. Mgonjwa ataanza, viungo vyake vitaanza kurudi kawaida, ataanza kukaa hata kama alikuwa hawezi kukaa. Utajifunza kutibu magonjwa ya kinywa na meno, meno yanayooza, fungus sugu, fungus za kinywa, fungus za ulimi, tonsils, magonjwa ya koo. Kwa muda wa siku 10 mgonjwa anapona. Utajifunza kutibu magonjwa ya kifafa. Dozi ya kifafa ni dozi ya wiki 4. Utajifunza kutibu magonjwa ya macho, macho yanayowasha sana, allergy ya macho, macho yanayoota vinyama ili jicho leupe kuelekea jicho jeusi, macho kushindwa kuona mbali au karibu, na presha ya macho hatua za mwanzoni. Utajifunza kutibu, dozi ni wiki 4. Utajifunza kutibu magonjwa ya mifupa. Unakuta uric acid iko juu, mtu magoti yanauma, magonjwa ya gout, mtu hawezi kusimama wala kuchuchumaa. Utajifunza kutibu magonjwa yote ya mifupa, arthritis, rheumatism, gout, dozi ya wiki 3 mpaka 6. Utajifunza kutibu kusafisha figo na ini hatua ya kwanza. Utajifunza kutibu magonjwa ya nguvu za kiume na nitakwambia na sababu zake, yanasababishwa na vitu vingi. Utajifunza kutengeneza dawa za magonjwa mbalimbali. Lakini pia tuna dawa za kumtuliza mpenzi anayekusumbua, tuna dawa za mvuto mkali sana wa biashara, tuna dawa na tunatuma popote duniani. Simu zangu ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wakati mwingine simu zangu zinakuwa busy sana ama network inakuwa ya shida, andika message nitaziona. Na unapoandika message, andika message moja tu, elezea tatizo lako. Kuna changamoto kidogo watu wa Burundi, unakuta mtu mmoja anaandika message 20, unashindwa ujibu ipi. Wakati mwingine unaziangalia tu. Andika message moja, elezea tatizo lako. Usipige video call. Video utaniona hapa YouTube. Na unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa maswali zaidi na ushauri zaidi utanipigia. Lakini kwenye hii group ya WhatsApp ambayo itaanza tarehe 1 mwezi wa 6 utalipia gharama za mafunzo. Pia ukihitaji ushauri zaidi utalipia. Hapa YouTube huwa nafundisha bure, najitoa sana, natumia MB, natumia pesa. Unakuta kipindi kimoja unachukua hata siku 2 mpaka ukiandaa. Na kuna vingine mpaka ufanyie majaribio. Kwa hiyo usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Utasaidia watu wengine. Asante kwa kunitazama. Karibu kwa kipindi kingine. Kwa heri.